Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumesikia hapa mashehe zetu wako mbele, na sisi pia tulikuwa tutaraji mashehe zetu wazungumze ili na sisi tupate faida kwa wingi, lakini na mimi pia nimechaguliwa nizungumze moja mbili, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanufaisha mimi na akanufaisha wenzangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuchagua sisi kama ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akatuwekea moja miongoni mwa miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 12, akatupa ummati wake mwezi mmoja ambao ni mwezi wa Ramadhani. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, Rajabu shahrullahi wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba zake kwamba Rajab, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Shaaban ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akawaambia, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Ramadhanu shahru ummati, Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe, tutataka tujifakhiri sana na tuitumikie mwezi wa Ramadhani kwa wingi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashatuambia Ramadhanu shahru ummati. Ukiwa wewe tayari umeingia katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lazima mwezi kama huu uushike na mwezi kama huu ushikamane nao. Na mwezi kama huu ni mwezi wa maghfira, tumeambiwa msamaha mwingi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uteremsha katika mwezi wa Ramadhani. Mimi na wewe twajua hali zetu namna gani tulivyo. Bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu ajijua mwenyewe alivyo. Basi ndo mwezi wa maghfira, na ikawekwa sababu ya moja ya mwezi wa Ramadhani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe madhambi yetu. Alipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza wasaimina wasaimati, mwisho akasema nini? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Mwenyezi Mungu amewaandalia nini? Msamaha katika kwa ile tu kufunga wewe na kwa ile kuomba msamaha, tayari ushaandaliwa katika mwezi wa Ramadhani msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikawa pia ni sababu moja miongoni mwa sababu za mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio uzidishe kumwogopa kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mimi na wewe tulikuwa hatuna kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Ramadhani iwe ni sababu moja miongoni mwa sababu ya kutufanya sisi tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ayuhan nasu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa sababu gani? Sababu ni muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kabla yetu, kabla ya umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kulikuwa kuna umma wanafunga kama tunavyofunga, lakini sisi tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikawa Miongoni mwa mambo bora ambayo kwamba yataka wewe Muislamu uyakimbilie zaidi ni kufunga. Wewe utakimbilia zaidi mambo ya kufunga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, mkifunga nyinyi ni bora kwenu nyinyi mkiwa mwajua. Kwa hiyo kufunga ni jambo bora ambayo kwamba yataka wewe kila mara, ama ikifika mwezi wa Ramadhani ushikamane nayo zaidi. Na fadhila nyingi ziko katika mwezi wa Ramadhani, fadhila nyingi ambazo kwamba hazina hisabu. Fadhila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema tu la khalufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almisk. Utashangaa kanwa, kwa nini itajwe kanwa? Waambiwe kule kufunga tu, ile harufu mbaya ambayo kwamba yatoka mdomoni kwako, kwa sababu utakuwa umenyamaza sana, sio? Itakuwa harufu yatoka mbaya. Basi atyabu inda Allah ni mdomo. Mdomo wako ule wakati umefunga yanuka harufu mbaya, kwa sababu si kila saa utaenda kupiga mswaki, kwa sababu si nini. Hiyo ndio kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kunuka kwako mdomo ni manuketo ambayo kwamba ni mazuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Yaani kitu ambacho kwamba chanukia vizuri kwa Mwenyezi Mungu ni mdomo wa mtu aliyofunga. Ndio hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik akasema, watu wakati ambapo kwamba wanatoka siku ya Kiyama katika makaburi yao wajulikana kwa harufu ya midomo yao. Ile midomo yenu wale wenye kufunga wajulikana wakati wakifufuliwa katika makaburi kunukia harufu nzuri. Wanashangaa kuna harufu nzuri yatoka. Harufu gani? Ya wale watu ambao kwamba wamefunga kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeka kila ibada na ujira wake, lakini saumu hakutaja ujira wa saumu, akasema as-saumu li wa ana alladhi ajzi bihi, saumu ni yangu na mimi ndio ambao kwamba nalipa mtu ambao kwamba atafunga. Sasa ujui ujira gani Mwenyezi Mungu amekuwekea, ashaiweka ni yake. Fikiria tajiri hapa aje ampe kila mtu chake, alafu akwambie wewe utaniona mimi. Kila mtu hapa yajua tayari, afikiria, akifikiria ajua yule ndiye atapawa nyingi zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema saumu ni yangu na mimi ndio mwenye kulipa. Sasa watu wakifufuriwa katika makaburi wakitoa harufu nzuri, wataambiwa kuleni, kuleni. Kwa sababu gani? Faqad tu'tum hina shabi'a an-nasu, nyinyi mlikuwa mmekaa na njaa wakati watu wameshiba. Sasa kuleni. Fayakuluna wayashrabuna wannasu mashghuluna bilhisab, watu huku wala wenye kufunga na wanywa na watu shughulika kwa hisabu, watu wengine huhesabiwa, watu huku wala wenye kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi ambao kwamba nimezungumza ninufaike, ninao mashehe zangu ambao kwamba wao ndo wenye fasaha zaidi kuliko mimi. Mimi yani ni kurukaruka huku na huku, lakini mashehe zangu wako mbele yangu, siwezi kuendelea sana mpaka hapa nitakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa rihla bado inaendelea, safari, na safari hii ni lengo letu sisi ni dawa, kulingania kwa Mwenyezi Mungu, na kubwa ni tukutane na Waislamu wenzetu, Waislamu wanaotupenda, Waislamu waliokuwa na moyo, ili tupate kupeana mawili matatu yale yenye manufaa. Na kama mlivyoambiwa, hii ni safari ambayo kwamba ina zaidi ya miaka 30. Kule Kakamega tumepiga hesabu ina miaka 37 kutokea ianze mpaka sasa miaka 37. Na alianza ni mzee wetu Alwalid Al-Allama Al-Ustadh As-Sayyid Muhammad Al-Beidh.
Yeye alikuwa hakuiata hii safari mpaka akhirul umri wake, mwisho wa umri wake, mpaka akawa mgonjwa siku nyingine, lakini akasafiri zile za Rwanda na Burundi, akatuatia sisi na Sheikh Ibrahimu tukaenda huko, yeye akabakia katika dauriati zake hizi za Kisumu na wapi, akasafiri. Basi alipoondoka na sisi tukasema tujaribu kuendesha kazi kama hini ili tujuane na ndugu zetu. Lakini masikitiko kwa watu wa Kapsabet, nyinyi hamutaki kuja kujuana na sisi kwetu. Siku zote yatakawe mtu akikutembelea na wewe ufanye nini? Mtembelee. Mtu ambao kwamba hamtembelei mtu ni mtu mmoja tu ndio hamtembelei mwenzake, ni maiti. Hujasikia siku moja maiti ametoka kaburini huko amekuja kukutembelea nyumbani kwako, akwambia mzuri, mmekuja kula leo, mmekuja kunywa, mmekuja kuzungumza na wewe? Hakuna. Sasa wewe kama humtembelei ndugu yako unahesabiwa sio kwa maiti uliokufa, lakini maiti kwa hupendi kutembeleana na ndugu zenu. Na tumeambiwa zur ghibban tazdadu hubban, watu wazuriane wakati kwa wakati, wakati kwa wakati, yale mahaba na ule undugu na ule urafiki Mwenyezi Mungu hufanya nini? Huuzidisha. Tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu ameufadhilisha Ramadhani kwa daraja nyingi kama tulivyoelezwa na Ustadh Ali. Mwenyezi Mungu ameuwekea mwezi wa Ramadhani daraja ambapo kwamba miezi mingine haikuwekewa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba huwezi kula wala hukubaliwi kula kama alivyotueleza, na ukipiga mswaki si sunna. Yusannu la ba'da zawali swaimi wa akaduhu lintibahi naimi. Kupiga mswaki ni baada zawali, ikisha fika saa 6 si sunna kwa mwenye kufunga kupiga mswaki. Ule mwenye kufunga ikifika saa 6 saa 7 kupiga mswaki kwake si sunna, wakoma. Kwa sababu ya nini? Mwenyezi Mungu ataka usipige mswaki, mdomo wako hii, kanwa lako hili litoke harufu. Na yote kama mtu hatii chakula na hapigi mswaki, wakati wote mdomo wako utatoka harufu, na ukitoka harufu watu watafanya nini? Watachukia. Ukizungumza na mtu atakwambia, leo kupiga mswaki upata hata Colgate wewe kama ukula wala kupiga mswaki. Mtu atakwambia hata close up kununua dukani kupiga mswaki. Sasa kwa mwanadamu harufu ile ni mbaya, lakini kwa Mwenyezi Mungu harufu ile ni mzuri sana. Ile harufu ambayo kwamba mwanadamu yuaisikia ni mbaya, ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amewaandalia wenye kufunga pepo au mlango yuqalu lahu Rayyan, huandalia huo mlango unaitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun. Kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan. Rayyani ni mlango uko katika pepo, huo mlango hauingii isipokuwa as-saimuna, wenye kufunga. Sasa wenye kufunga ni wapi? Manake saumu ziko namna nyingi. Kuna watu wamefunga au hufunga, laisa min siyamihi illa aljuu wal atash. Mtu huyo hufunga, lakini kujifungia kwake yuwafunga njaa na kiu na nyota, hanywi maji, hali chakula, lakini amefunga tu ni njaa. Ni watu wa aina gani? Ni ule ambao kwamba atafunga na katika saumu yake ametia urongo, katika saumu yake amekula yamini la urongo, katika saumu yake ameangalia kwa matamaniwa, katika saumu yake ametongeleza, katika saumu yake ametia ugomvi baina ya watu na watu. Basi ujue saumu yako ni njaa na umeziwia kutokunwa maji tu.
Maji unayo na chakula unacho nyumbani, waweza kula, lakini umejizuia, lakini hupati thawabu zozote. Wapata thawabu za kuzuia kwa wewe umejizuia kula. Na hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innama yaftari lkadhiba alladhina la yu'minun. Ukiwa na iman, ukiwa na ikhlas, ukiwa na ukweli, huwezi kusema urongo. Na ukimsikia mtu apenda kusema urongo sana, basi mtu huyo mtoe kwenye imani, kwa sababu Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliuliza, ayazni almu'min? Akasema qad yazni almu'min. Je, mu'min aweza kuzini? Akasema wenda kakosea mu'min. Akafanya nini? Akazini. Ayasriqu almu'min? Akasema qad yasriqu almu'min, enda kaiba mu'min. Akaulizwa ayakdhibu almu'min? Akasema la yakdhibu almu'min innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun. Akasema mu'min hawezi kusema urongo. Ukiwa ni mu'min na urongo kwako wewe huwezi, kwa sababu ukitokuwa ni mrongo huwezi kufanya mambo ambayo kwamba ni makosa. Kama wewe si mrongo huwezi kuiba, kama wewe si mrongo huwezi kufanya kuzini, huwezi kufanya yote ikiwa ukweli umeuweka mbele. Lakini siku hizi urongo tumeueneza, na hakuna kitu kiloeneza urongo kama simu. Hizi simu tuliokuwa nazo hizi ndio zimetutawali. Kwa ukisikiza khutba ya mzee Alwalid asema, ikiwa hukusema urongo kwa siku utasema mara 5. Hii simu ikiwa hukusema urongo utasema mara 5. Mtu amekupigia simu, una promise na yeye, pigia simu, bwana uko wapi? Kaambia niko kwenye jamu bwana, naja niko kwenye jamu. Wewe uko kwenye kitandani umelala, uko nyumbani unwa chai, wamwambia vipi? Naja niko kwenye jamu, hivi sasa nitafika. Na huko kwenye jamu na huko kokote, kumbe uko nyumbani umelala, ushaandikiwa madhambi ya urongo. Mtu akudai una pesa kwenye M-Pesa, anakudai, ambia wallahi nasikitika bwana, simu yangu haina hata ndururu bwana, sina hata ndururu. Ushasema urongo, sina hata shilingi 10, sina chochote. Ushaandikiwa urongo ya kuwa wewe umesema urongo, ushaandikiwa madhambi. Hakuna kitu kikweli kama ukweli. Ukweli unakufanya mpaka ukupeleke wewe peponi. Angalia kama tunavyosema, kuna mmoja alimuokoa mtu kwa sababu ya ukweli. Na jamaa alikuwa akifukuzwa na polisi, polisi wataka kumuua, yuatefutwa. Akaenda kwa mwanachuoni mmoja, alipokurubia kwake yeye akamwambia, bwana nistiri na mimi, mapolisi wanitafuta wataka kuniua. Yule jamaa akamwambia, lakini ujue mimi sisemi urongo. Akamwambia, wewe ni stiri, hivi sasa polisi watakuja wanishike. Jamaa akamwambia, lakini mimi sijui kusema urongo, akija polisi nitamwambia wewe uko wapi? Yule jamaa ambaye ni stiri tu wewe, vovote nihifadhi wewe. Yule jamaa akamwambia, ingia chini ya nyasi. Akajificha kwenye nyasi. Kidogo polisi wamekuja, wamuuliza, wewe umemuona jamaa fulani ambao kwamba twamtafuta? Yule jamaa akamwambia, nimemuona. Yuko wapi? Akamwambia, yuko kwenye nyasi hapa. Ule jamaa huko hajifai, amesharibikiwa na kila jambo. Yuko wapi huyu jamaa? Akamwambia, yuko hapa kwenye nyasi hivi, yuko hapa. Akamwambia, polisi ambaye acha kutuchezea bwana, si tunamtafuta mtu, wewe unatuambia yuko kwenye nyasi, huyu jamaa tunamtafuta takumuua. Yule akamwambia, kweli yuko kwenye nyasi amejificha hapa. Polisi akamwambia, usituchezee bwana, hata twende zetu. Wakaenda zao. Ule jamaa akastirika. Kwa nini? Kwa ukweli ndio uliomstiri. Hata tulikuwa na kisa tukitolewa cha marhum Abdallah Kadara, ni mzee mmoja alikuwa huko Lamu, alikuwa kazi yake kufanya zamani magendo, zile pembe za ndovu. Akabeba pembe za ndovu kwenye lori. Alipofika road block akashuka. Yule polisi amuuliza, umebeba nini mzee? Akaambia, mimi nimebeba pembe za ndovu. Mzee, akili yako iko wewe, si tumekuuliza umbeba nini, wasema umbeba Pembe kama sasa hii ubebe, astaghfirullah, ubebe brown sugar kisha umwambie polisi mimi nimebeba drugs, nimebeba ulevi, bangi nimebeba. Kweli polisi atakufanya vipi? Ambaye wewe mzee, si tunatafuta hizi pembe na wewe wabeba pembe. Ambaye nimebeba ziko ndani, niwafungulie muzione. Polisi ambaye wewe mzee unatuchezea, wewe wapenda sana kuchezea chezea watu, wewe unatufanya sisi watoto wadogo, nenda zako bwana, pita, nenda zako. Kaambia basi, lakini mimi nimebeba pembe za ndovu. Ambaye wewe nenda bwana. Jamaa akaatwa kwa sababu ya kusema ukweli. Na wewe mwambie mtu ukweli, hata kama umeshika simu mwambie bwana, ankupigia simu mimi no promise nawe, mwambie bwana, mimi niko kitandani nimelala, kukutana na wewe ni saa kadhaa. Kama tulivyosikia katika khutba, nimesikia katika klipu moja ya Alwalid asema hizi simu zimejaliwa kuwatisha watu, watu wameharibu majumba kwa sababu ya simu. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe umoja. Mwenyezi Mungu aijalie Ramadhani yetu iwe ni Ramadhani yenye kukubaliwa, kwa sababu hii swaumu yenyewe yataka iwe na mikazo nayo. Usisengenye, usitongeleze, usiseme urongo, usile yamini, usimwangalie kwa mwanamke kwa matamanio. So mwanamke amekupita, msichana mzuri, baada ya kukupita umemwangalia jicho la kwanza lile usamehewa, mara pili umeinua, kumbe ule mzuri ule mwanamke, acha nimpige tena jito pale, ushaandikiwa madhambi. Lile la kwanza Mwenyezi Mungu amekusamehe, lakini jicho la pili Mwenyezi Mungu ashakuwafanya nini? Ashakuandikia madhambi. Na saumu zetu ni hizo basi, na wanawake hutupita, na huyu husengenya, na huyu husema urongo, na huyu hufanya nini. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aitakabali saumu yetu. Mwenyezi Mungu atukubalie kila kitu chetu, amali zetu Mwenyezi Mungu azikubalie, swala zetu Mwenyezi Mungu azitakabali, na amali zote zilikuwa njema Mwenyezi Mungu azifanye mzuri inshallah. Kama tulivyotanguliza mwanzo, tunawakaribisha muje Mambrui, wengine hawajasikia, lakini muje Mambrui, muje mtusalimie, mujitutembelee. Kama hamuji mwakani tukija tutawapiga faini. Kama hamuji Mambrui mwakani tutawapiga faini, na faini yangu Sheikh Ibrahim aijua yeye inshallah. Wassalamu alaikum wala afwa minkum. Kile inshallah mtatupa ruhusa na sisi tusha swali swala la siri. Usiseme mashekhe wametoa khutba kisha baada ya kutoa khutba wamekwenda zao hata hawaswali. Katika Uislamu kuna swala huitwa swalatul musafir. Ukisafiri zaidi ya kilomita 88 90 una swali ya dhuhuri raka mbili pamoja na jame ya kasri na alasiri raka mbili. Hii ni ruhusa Mwenyezi Mungu ameiweka kwa sababu dini ni dini pesi. Mwenyezi Mungu ndio ametuwekea. Inshallah sisi tukimaliza, mkitupa ruhusa inshallah tutakwenda zetu. Wassalamu alaikum.